Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Lakini asante kwa ambao unaendelea kushare nasi maoni ya kwako na comment ya kwako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Asante pia kwako ambao unasema ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa natembelea channel yetu ya JAhctive TV. Usisahau kusubscribe channel hii, like, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kubwa na la zaidi, mara baada ya kikosi cha Yanga kuweza kupoteza mchezo wao wa jana dhidi ya Ihefu Football Club Mbogomaji, mchezo ambao basi ulikuwa ni Yanga wakiweza kupoteza rekodi yao ya kuto kupoteza katika michezo 49 ambayo walikuwa wamekwisha kuicheza, mchezo ambao mashabiki walichafukwa kwelikweli na wengi wakikasirishwa na rekodi hiyo ambayo iliweza kufutwa siku ya jana. Wengi hawakupenda matokeo, wakasema ni aheri ungefungwa na timu kubwa kuliko kufungwa na timu ndogo kama Ihefu ambao walikuwa mwishoni kabisa mwa msimamo wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Mara baada ya mchezo huo, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nabi Nasreeden Mohamed amewataka wachezaji kuto kujihusisha na matokeo ya timu nyingine na badala yake wahakikishe wanaangalia matokeo yao pekee, na kilicho mbele yao ni kuhakikisha kwamba wao wanapata matokeo ya aina gani na yanawasaidia nini kwa nyakati gani na mwenendo mzima wa timu. Kocha wa Yanga Nabi Nasreeden Mohamed amewaambia wachezaji kwamba hataki kusikia mchezaji anafuatilia na kuchekelea matokeo ya wapinzani wowote kwenye ligi ikiwemo Simba na Azam ambao pia ndio wapinzani wao wakubwa kwa hivi sasa wakifukuziana katika nafasi ya kwanza, huku kauli hiyo ikiwa inawalenga mastaa wote wa Yanga wakiwemo vinara wao Fiston Mayele anaongoza kwa ufungaji wa mabao hadi sasa ligi kuu akiwa na mabao 10, Feisal Salum Fei Toto na Stephen Aziz Ki Diarra na wengine, akisisitiza kwamba anachotaka ni waangalie mechi zao na kila mchezaji ajipange kutumia mgawanyo wa nafasi za kucheza katika timu hiyo ili kuisaidia timu kushinda michezo mbalimbali. Hata hivyo amesema hajafurahia matokeo ambayo wameyapata dhidi ya Ihefu, lakini hata hivyo kufurahia matokeo mabaya ya wapinzani sio sahihi kwa sasa, na hilo hataki kulisikia likizungumzwa katika kikosi hicho. Badala yake waweze kufocus kuendelea kutafuta namna ambayo wanaweza wakapata matokeo katika kikosi chao, ikiwa ni mara baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza wa ligi msimu huu dhidi ya Ihefu Football Club. Hata hivyo, baada ya kumalizika kwa mchezo huo wa siku ya jana, kikosi cha Yanga kinajipanga kuja kuwakabili wajelajela Tanzania Prisons. Hata hivyo, pia nyota hao wa Tanzania Prisons wamekwisha kuhaidiwa zawadi nono ya shilingi milioni 20 ikiwa wataweza kuwafunga Young Africans katika mchezo huu ambao unataraji kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini maandalizi ya kikosi cha Yanga na kurejea kwake jijini Dar es Salaam kumekaa vipi? Mtafuta afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe kwa upole kabisa na utulivu mkubwa akizungumzia kwa uchungu matokeo ya kupoteza mchezo ule, lakini kipi ambacho wanajiandaa nacho kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prisons.
Sisi Young Africans tunajivunia sana rekodi ambayo tumeiweka, kucheza michezo 49 kama ambavyo vyombo vikubwa vya habari vimeripoti, si jambo dogo. Kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki tumekuwa timu ya kwanza kuweka hiyo rekodi, lakini kwenye Afrika tumeshika nafasi ya tatu kwa timu ambazo zimecheza mechi nyingi za ligi bila kupoteza. Kwa hiyo sisi tuko proud sana na wachezaji wetu, benchi letu la ufundi, tuko proud na viongozi wetu kuhakikisha wametutengenezea historia ambayo itaishi vizazi na vizazi. Sioni kama kuna timu nyingine inaweza kuja kufikia rekodi, na sisemi kwamba haiwezekani, lakini nikiangalia uhalisia kama ambavyo unaona kwenye Premier League toka Arsenal watengeneze mwaka 2004, imepita miaka na miaka hapo, hakuna timu tena imeweza kutengeneza. Kwa maana yake unatambua ugumu na uzito wa rekodi yenyewe. Kwa hiyo sisi tuko proud, na kizuri zaidi tumepoteza mchezo kwenye wakati sahihi. Binafsi nilikuwa naamini hivyo kwa sababu tupata mchezo bado tupo kileleni na tuna kiporo, na ule mchezo na maana unatukumbusha kwamba ambao tulikuwa tunashiriki ni mchezo wa mpira wa miguu ambao una matokeo matatu: kufungwa, sare na kupoteza. Ukiwa unakwenda run ya muda mrefu bila kupoteza, unaweza ukajisahau wakati mwingine ukasema labda hauchezi mchezo wa mpira wa miguu. Kwa sometimes kwenye football unahitaji hiyo kengele kwenye kichwa chako kukumbusha kwamba this is football, lazima concentration iwe juu, mjiandae hivi, mjiandae hivi, na sometimes unaweza kupoteza kutokana na factor tofauti tofauti. Kwa hiyo Sisi tumetoa pongezi zetu za dhati kwa Ihefu, na bahati mbaya sana vyombo vya habari vya Tanzania hamjawatendea haki Ihefu. Yes, na understand kwamba unbeaten ya Yanga kusimamishwa ni tukio kubwa, ni story kubwa, lakini the way mnairipoti kinafiki, yani hamuiripoti ambavyo inatakiwa iripotie, kwa sababu ukiripoti professional kabisa lazima utapeleka credit kwa Ihefu, kwa sababu wanaingia kwenye rekodi ya kuwa timu ya kwanza ambayo ndio ilimaliza unbeaten Yanga. Lakini sasa vyombo vingi vya habari vimeripoti kinafiki, yani kimajungu. Mtu nimepitia mimi jana posti nyingi, nimefuatilia mijadala, nobody anakumbuka kumention Ihefu kwamba wameingia pia kwenye hiyo rekodi. Nobody anakumbuka kutoa credit kwa Ihefu kwamba wamefunga timu ambayo imecheza michezo 49. Everyone anajaribu kumock Yanga, sijui hiki, sijui hiki, sijui hiki. Vyombo vya habari ambavyo unategemea vyenyewe ndio vingesaidia kupush agenda positive ya ligi, tupandishe thamani ya ligi yetu, tuonyeshe kwamba Al Ahly walikuwa na 43, Young Africans wamevuka wako na 49, lakini imekuwa tofauti. So ni Tanzania, si jambo jipya. Kwa hiyo sisi tumepokea vizuri, lakini sisi kama taasisi mliona kuanzia kwa benchi la ufundi, viongozi, mashabiki wetu, tulitoa heshima kwa Ihefu, wamecheza vizuri na walistahili kupata alama tatu na wameingia kwenye rekodi. Kama ambavyo unaona sasa hivi ukizungumza unbeaten ya Arsenal michezo 49, mchezo wa 50 utamtaja Man United. Yaani kwa nini walikwama? Kuna Man United. Kwa nini tulikwama Yanga? Hata miaka 20 ikipita, 30 ikipita, atakumbukwa Ihefu, atakumbukwa Leni Kisu, atakumbukwa Nevati Geri. That story ndio inatakiwa iimbwe kwa sababu inafanya ile club na wao kupata value, kuona kwamba wametumia nguvu zao kumaliza hiyo rekodi. Imeripotiwa kimajuu majuu. Wewe fuatilia posti zote za wachambuzi, ukifuatilia utaona ni wachache sana ambao wamekumbuka kutoa credit kwa Ihefu.
Sawa, hivyo ndivyo ilivyo. Una maoni gani kuhusiana na hili ambalo limezungumzwa na wachezaji, lakini pia hili ambalo pia afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameweza kulizungumza, bila kusahau kocha mkuu wa kikosi hicho Profesa Nabi Nasreeden? Tuandikie maoni yako hapa kupitia channel hii. Kumbuka hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.